Mtu kama sio kazi yake akaifanya hiyo kazi lazima apotee. Unaelewa? Zamani ilikuwa watu yani vikundi. Umeona? Kulikuwa na vikundi kabisa na mazoezi kila siku kasoro Jumapili na Jumamosi. Na nafikiri hata wengine Kaole ndio ilikuwa kasoro Jumapili na Jumamosi, sielewi vikundi vingine. Lakini vikundi vyote kwa wanafanya wiki nzima. Umeelewa? Mazoezi. Ilikuwa huwezi kuja tu ukacheza tu. Lazima uwe kwenye mazoezi kwanza. Na hakikishe kweli wewe umeiva. Umeelewa? Na maana sasa hivi kasoro kidogo tu hiyo ambayo angalau tunasema kila zama na zama zake. Lakini kwenye mazoezi hakuna zama. Zama zote ni mazoezi. Kwa hiyo sasa hivi watu hawafanyi mazoezi. Mtu akikurupuka huko anaweza akaja tu akashirikishwa na akacheza. Umeona? Yaani tasnia haiheshimiwi. Umeelewa? Haiheshimiwi. Waandishi wa habari hata kama umesoma kule lakini lazima uwe na mazoezi. Umeelewa? Yaani unafanya kinadharia, umeona? Unafanya kwa vitendo, yani lakini wewe kurupu kurupu tu, labda umetoka chuo tu unataka mara moja tu. Uwe kwenye tasnia moja kwa moja lazima uwe na mazoezi. Yaani kitu chochote ama uwe na mazoezi. Kwa hiyo tasnia hii sasa hivi ni kitu tu cha kubandika bandua basi. Haifuatiliwi vizuri.
Kwa nazoebu kuzungumzia, wanasema sasa hivi sanaa imejaribu kuingiwa na mamluki ambao watu wana shape nzuri ndio wanapewa nafasi kubwa, hawaangalii kipaji. Wewe unazitazamaje? Zina ukweli wowote au ni maneno maneno tu watu wanajaribu kuongea?
Mimi nimepunguza ukali wa maneno. Nimesema watu yani wanatokea tu. Mtu anasema jamani nataka sanaa, anaingizwa kwenye kazi moja kwa moja. Umeelewa? Anaingizwa kwenye kazi moja kwa moja. Mwingine anafundishiwa hapo, kamera iko mbele. Umeelewa? Ndio hayo unaosema wewe sasa. Kwamba yani mtu anaangalia kanyoka. Umeona? Yukoje na shepu yake ndio anacheza tu. Hakuna, ndio hayo anasema watu tasnia imeingiliwa. Unaposema mamluki maana yake ni kweli kabisa kwamba tasnia haiheshimiki tena, sio kama zamani. Sisi zamani, wewe si mimi nimeanza kucheza ngoma kwanza. Huwezi kuingia kwenye stage kama hajahakikisha wewe miguu unapiga sawa sawa kutokana na mdundo milindimo ya ngoma. Umeona? Mpaka nimeingia kwenye sanaa za kuigiza pia mazoezi kwa sana.
Ukiangalia sasa hivi nini kifanyike kuhakikisha na sanaa yetu iweze kukua zaidi, iwe kama vile tunavyoona kama wenzetu Nigeria walivyopiga hatua kubwa sana? Nini kifanyike sasa kwa wasanii wa hapa nyumbani Tanzania?
Kwanza waache majungu, yaani tuache majungu. Umeona? Alafu vile vile tusiende kinduguzation katika kazi yetu. Unaona? Kwa sababu simfuatishe mtu anasema bwana mimi nataka kuigiza, mbona asemi nataka jeshi? Yaani asemi mtu bwana naomba na mimi naomba nguo za jeshi, naomba jeshi, asemi. Na process zake jeshi. Sasa wale sekta zingine kwa nini zinafanya vitu kwa uangalifu mkubwa na kwa utaratibu maalum, lakini sanaa yaani mtu ndio maana wenyewe watu wametudharau wakikuona na mimi nataka sanaa. Umeona? Yaani hataki kufuata taratibu kwa sababu anajua kama na wenyewe hawafuati taratibu. Na ndio maana yeye mtu akiona njiani anaona kazi yenyewe yani ya kila mtu tu. Kama ya kukaba vile, kila mtu akiamua ni kabe anakaba tu.